Huyu mimi ndo ananitibua mambo yangu huyu.
Aya, hebu subiri kwanza, subiri.
Huyu mtoto huyu. Wewe unanitibua hivyo hivyo? Kama unajua kabisa kwamba hujaoa, unahudumiwa na huyu kama nani yako?
Baba,
Anakuletea maji chooni kama nani yako?
naomba nisamee mimi baba. Nani?
Wewe unakosa heshima wewe.
Mwile. Mwile wangu, nisamee mimi mwile wangu.
Unaumwa sasa, shangazi yako si yupo? Kwa hiyo binti yangu mchukue mweke ndani akuhudumie alhali hujamuoa.
Mwile.
Ah, bwana huyu mtoto huyu
Ah, ah.
Mimi si nimeshaomba msamaha, mbona unapenda kurudisha vitu nyuma?
sijui. Yaani sijui ana kitu gani. Yaani
Mimi nikizidiwa usiku naenda shangazi atakuwa ananihudumia.
Abasi.
sasa wewe anakuhudumia huyu mkeo.
Abasi. Hebu nisikilize Abasi.
Vipi wewe ukoje?
Shangazi yupo na mjomba.
Halafu mbona umemkaa zina huyu mtoto?
Sasa mimi natakiwa nikae na huyo.
Wewe umekutaa zina.
Nisikilize Abasi.
Anakuhudumia huyu mkeo huyu.
Umenielewa?
Hivyo ndio mambo
Umesikia?
Shangazi basi.
ambayo sitaki mimi mshenzi tena afie mbali huyu.
Wewe mzee, mzee hana adabu.
Afie mbali.
Nani nilikwambia siku ile ipo siku nitakudhalilisha mimi.
Hakuna afya kabisa. Baba kijinga, eti anaumwa, anaumwa nini?
Mdogo, basi.
Anaumwa nini huyu?
Na kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. E bana, kwa wewe ambaye unatamani kumiliki akaunti ya YouTube ya kulipwa na hujui uanzie wapi, ama wewe ambaye tayari una akaunti yako ya YouTube unahitaji kupata views pamoja na subscribers, fanya kuchukua namba yangu hapo chini ni cheki, then tuweke mchongo sawa bin sawia.
Vipi?
Sasa baba mdogo eti kwamba akachukuliwa babangu ndo aje kusimamia ili.
Yaani mtoto mbona kama umerogwa wewe? Yaani umesikia kauli yao kwanza? Wanaongea kwamba kama angekuwa baba yako wewe mzazi, wao ndo wangemsikiliza. Hii maana yake nini? Mimi ni nani kwako?
Kutokana na kauli zako za mdomoni.
Basi wewe unapiga watu
Kwani wazazi gani unapenda
Mimi ni nani?
babangu bwana.
kutukana?
Nakupiga kwa sababu una mdomo jeuri wewe.
Mimi
Sasa wewe ustazi gani?
Wewe una mdomo utamuoa binti yangu.
Abasi, hebu nyamaza.
nimesha kidole tu.
Nyamaza.
Wewe unaona mtoto huyu?
Nyamaza.
Bwana huyu mtoto mimi nakwambia mimi huyu asiwe anakuja kunipiga chapa.
Nyamaza basi. Abasi,
Basi
Mdogo,
tusipate shida na
Nikita huyu akuja mshenzi.
niko ofisini kwako hapa, mimi nikuja ofisini kwako.
mtu. Sawa? Tusipate shida na mtu.
Inatukana mbele yako anatukana vitu hivi.
wewe unataka kuoa, hutaki kuoa?
Hebu nyamaza.
Nala.
Nyamaza.
Baba mdogo, mimi nishaongea sana, hamtaki kunisikiliza, sasa mimi nifanyaje jamani?
Hebu mwambie huyu mzwanda wako, mwambie awe na adabu, sawa?
Mimi nasema mambo inapiga siwezi.
Hebu nisikilizeni kabla hatujaendelea. Huyu basi ana kiburi ujue. Alafu sasa hiki kiburi kama anaendelea kukionyesha, wewe unampenda sana ndio sasa shangazi yako.
Mimi sio kwamba ndio nampenda, lakini
Nisikilize. Nasema hivi,
Mimi sikiliza na hiyo.
sio hivyo
mwambie
Madhara mimi
Zompa.
aache kiburi, nisikilize.
nakupenda, tenda kujionea upendo wako, lakini huyu wallahi.
Aache kiburi. Mimi nasema hivi.
Abasi, acha kiburi.
Kama anaitaka ndoa, kama anaitaka ndoa, mshushe hapo chini, aombe msamaha kwa huyo babake mkwe mdogo.
Mimi mwenyewe nitachoka, nitaondoka. Ah.
Ndo mengine yaendelee.
Zompa.
Kubali. Kabla huyu ndo atakayefungisha ndoa. Nisikilizeni.
Nisikilize sasa. Zompa, hebu nisikilize.
Ndo nataka nijue anampenda Nala ama hampendi Nala, anaitaka ndoa ama haitaki ndoa.
Mimi sikatai kuomba msamaha.
Haya yote yaishe.
Umesikia?
Haya yote yaishe. Umemtamkia maneno mabaya, anatembea na mwanae,
Nah.
Shangazi.
umemtamkia maneno mabaya, anamtaka mwanae.
Hebu nyamaza.
Leo hii huyu ataipata wapi nguvu ya kuja apige goti hivi akwambia basi nimekuozesha binti yangu kwa matusi yote uliyomtukana?
Hebu nyamaza, nyamaza. Abasi, amka muombe radhi.
Piga magoti hapo chini, muombe msamaha kwa yote yaliyotokea.
Amka mwanangu. Haya, mshike huko basi ainuke.
Ahidi kwamba hutokuja kurudia tena.
Binti yangu sijui umerogwa na sijui umerogwa na kitu gani.
Pressure inapanda shangazi.
Sijui umerogwa na
Tumalize ugomvi wa Abasi na baba mdogo kwanza, afu ndo tujadili mengine.
Mshike basi huko. Inuka mwanangu.
Natukanwa mbele yako, unaangalia natukanwa, wewe
Shangazi, pressure inapanda.
Shuka chini.
umerogwa na nini?
Sasa si ndio baba mdogo anatakiwa aombe msamaha, kwani shida nini?
Baba mdogo. Mimi nakuomba. Mimi nakuomba
Lakini mbona mko hivyo?
Mimi kakaangu kwa aliko arudi kakaangu.
tumalize tofauti za Nala.
Kwaliko rudi kaka.
Baba mdogo usilie.
Pressure inapanda.
Usilie.
Kakaangu kwa aliko.
Tumalize tofauti zenu kwanza ili haya mengine yaendelee.
Nala, mimi siwezi kutukana mbele yako. Nala, mimi nimekulea japo ndio sio babako kukuzaa, lakini mimi nilipambana kukulea. Mara mwisho baba yako aliniachia mimi.
Chini mzwanda.
Kutoka pale ni kwa sababu ya tabia tu za mama yako mzazi. Lakini mimi binti yangu nakupenda. Leo nadhalilika mbele yako hapa. Natukana huko hapa hapa.
Abasi.
Shangazi, pressure inapanda.
Omba msamaha kwa baba mdogo, mambo yaishe.
Pressure baba.
Jamani.
Niwashe vitu
Abasi, acha kutuigizia basi.
Basi mwanangu, basi, basi.
Unajua mimi ndio nishasema hii swala likipita leo akaenda kukunyima mke sijui mimi kwangu halinihusu tena.
Pressure zomba pressure.
Sitokuja kukaa tena kudiscuss mada yako hapa. Kwa sababu wewe unakuleta hapa baada uwe mpole, tunamtaka huyu. Baada uwe mpole ukae hapa unyenyekee huku ukaozeshwe, unazidi kuharibu upande
Sasa mimi naumwa sasa.
Hebu basi nyamaza basi.
huu. Nakwambiaje, isipita siku ya leo sitokuja kuweka kikao kingine chochote hapa kujadili swala lako wewe na Nala.
Shangazi, nasikia kiu.
Nisikilize, uendekeza upumbavu wako, endekeza ujinga wako, nishakwambia shuka hapo chini, omba msamaha kwa baba mdogo, swala hili liishe. Alafu kinachofuatia umeambia ufuate utaratibu. Sasa kama kuna kingine mimi ambacho naweza kukusaidia ndugu yangu sijui ni kipi.
Utaratibu Zompa tutafata. Nisikilize niwaambie. Utaratibu tutaufata kama mimi msimamo wangu ulivyokuwa toka mwanzo. Utaratibu uko pale pale. Pili, mimi huyu simwendekezi.
Nyie siku zote hapa tunakutana hapa, mnajua nyewe wenyewe jinsi gani namsema huyu.
Wataka mpaka mtu afe
Lakini leo hii
Shangazi,
shangazi,
huyu kweli
huyu
mtu afe shangazi.
anaumwa, wallahi
yaani kulewa chakula unampenda
Mtu
wabillahi huyu kijana anaumwa
sana.
tunaumwa hapa naambia niombe msamaha, tunaumwa.
jamani. Hata kama anampenda lakini mwanangu anaumwa.
Wewe unampenda sana. Kwa hiyo unamsikia alichokiongea. Kwa mtu akiumwa hawezi kuomba msamaha.
Inuka basi, inuka. Huyo ndo baba mkwe wako ndo atakaye tuozesha.
Piga magoti. Huyu anachokitaka yeye anaona kama vile anaona kama wanalingana. Yaani baba mdogo anamwona kama wanalingana.
Amna, ainu.
Kwa anaona
Wewe mwana.
Nala, Nala mwanangu njoo nisaidie tumuamshe.
kujishusha kwa baba mdogo hawezi. Kama unaambiwa hivi huwezi kuwa mume kwanza. Kama huwezi kuomba msamaha kwa kosa ambalo sio lako. Sasa kosa unamtaka huyu, shuka hapo chini.
Basi nani
Hapa Zompa nyanyuke.
Kama hataki msimlazimishe.
ngoja tu akuombe msamaha tu.
Mwacheni tu basi. Kama hataki mimi
Mimi
Ashuke hapo chini.
sina.
sitaki undugu wetu uwe na migogoro.
Aombe msamaha.
Kashanitukana sana.
Aombe msamaha hii baba mdogo
Sawa baba?
Kanitukana sana.
Sitaki undugu wetu uwe na migogoro.
naye akunjue nafsi yake.
Mimi ninachotaka tuwe na amani, tuishi
Wapeane mikono, mambo haya yaishi.
Sisi unaona mwenyewe yuko ridhaa hapo analazimishwa hataki.
kwa amani.
Basi
Huyu anaumwa,
Mwacheni bwana.
Anachagua yeye sasa, shida sio
haki ya Mungu.
Basi jamani,
kuumwa.
Mwile
jamani.
Nasemaje?
wangu anaumwa, kusema
Shangazi.
Sasa tatizo wako unaongea sana na wewe
ukweli, haki ya baba
Shangazi.
bwana.
anaumwa. Huyu ananijuaga mimi ni kichefuchefu.
Abasi, nimesemaje? Likipita hili swala leo, sitokuja kuweka kikao chochote cha kujadili hili swala.
Anaumwa, kusema ukweli anaumwa. Yaani sisemi uongo.
Wewe unaona mimi kama naumwa.
Jeuri sana.
Hata kama unaumwa
Ha?
Yaani kijana wako tu
shuka hapa chini omba msamaha.
Ndiyo ni jeuri.
Kama unataka shuka, kama hutaki
mimi wala sina shida, ila huyu jeuri, yani hilo tu.
Inuka basi. Inuka kaombe msamaha.
Kashanitukana sana mimi.
shuka chini hapo, omba msamaha, mambo yaishe.
Sasa ananyanyuka.
Taratibu basi, taratibu.
Sasa mtu anavutwa hivyo, kama hataki mnamwacha jamani,
Omba msamaha.
Nikiomba msamaha
Sio kwamba hataki, anaumwa
msifanye vitu vya vikubwa.
Nala anabaki.
kweli babangu, anaumwa kweli, sio siri.
Oh, alimwambia omba msamaha hapo chini na anabaki na mpaka wewe umuoe ndo anakuja kwako.
Inuka. We nawe, hebu funga mdomo wako huo kwanza basi.
Yaani wewe ndo uchague.
Haya, shuka hapa chini njoo muombe baba.
Alafu wewe naye ndo unaenda kwa huyu ndo uangalie kabisa hapa.
Haya.
Mapenzi yao tu, lakini mimi
Mimi siwezi kukushikia bakora nikwambie Nala usiende kuolewa na basi.
Basi usilie sasa na wewe
Ah, siwezi.
hivyo hivyo, na mimi mwenyewe ndio hivyo hivyo, lakini mimi ridhaa na huyu alhamdulillah, dunia
mtu wa, nani mwanaume jikaze, piga magoti mwanangu.
Omba msamaha.
mwenyewe.
Samahani mzee.
Wewe mimi mzee, wewe unavyoona mimi hapa nina mvi. Hebu rekebisha kauli yako, tusizeeshane hapa.
Maskini.
Tumia lugha nzuri, sema samahani baba mdogo. Sasa tunamuona mtoto, lugha rahisi tu hapo, sema samahani baba mdogo.
Basi omba msamaha mwanangu.
Sasa shida iko wapi? Unaona huyu?
Msamaha ni kitu kidogo sana mwanangu, lakini kina,
Unamuona huyu mchumba wako mwenyewe?
Basi umuombe.
ni neno kubwa sana kwa watu.
Eti samahani mzee, hiyo kauli gani? Unaniambia mimi mzee, mzee mimi na mvi.
Omba msamaha tu mwanangu.
Uzee manake ni bado kijana mdogo. Basi tu. Mimi ndo first born kwenye familia au babao, bado kijana mdogo. Sema baba mdogo, usiniite mzee. Wazee wako wengi. Sema samahani baba mdogo, mzee Abduli Kitombo. Sema sema samahani, samahani baba mdogo mzee Abduli Kitombwa.
Hapo utazidi kuumia basi. Omba msamaha nje ukae.
Tumia kauli hiyo.
Samahani baba.
Mzee Abduli Kitombwa.
Mzee Abdul Kitongo.
Kamaliza. Umeona mtoto jeuri?
Sasa sikia, bado hajakupata mkono.
Yaani kamaliza.
Nasikia pressure jamani, nipeni
Mwacheni tu basi.
Basi, basi, hebu kama
Huyu sanifaa kiburi.
Kaa akae bwana.
Mwacheni tu akae basi, mwacheni.
washikane mikono basi ili kila mtu awe na amani.
Mimi madhali mimi nimeshamsamehe, mimi mtu mzima bwana. Nimeshamsamehe. Nimejua kwamba kitendo cha kupiga magoti tayari ameshakiri kosa lake.
Ila
Basi.
Sawa.
shangazi, mimi nakwambia huyu basi mimi sijui mazingira yake alikuwa anakuwa vipi, lakini inaonekana mmemuendekeza sana, mmemlea vibaya. Yaani hivi mnavyoendekea shangazi wewe mwenyewe ulivyokuja ile, mimi nimeona mazingira yako.
Pumzika mwana. Basi pumzika.
Unampenda sana wewe, si mtoto wa kakako. Unampenda sana kupita maelezo. Kana imefika hatua sana kwa hana hata nidhamu.
Wazazi wake wako wapi huyu shangazi? Huyu.
Baba mdogo au mwingine tutaelezana baadaye.
Sawa.
Huyu ndugu zake nani bi mkubwa wake Kwezenji. Huyu sio mwana Mpemba.
Ah, okay.
Au mengine tutaelezana baadaye, bali tayari tukishakuwa undugu, au mengine yashaisha
Sawa sawa. Ah, basi sawa. Mimi wala hakuna shida yangu, mimi ilikuwa tu yeye tu awe na adabu, ajue baba mdogo, aweke mipaka kwa kauli zake, akitamka neno basi ajue anaongea na mtu mzima, lakini lingine afuate utaratibu.
Sawa.
Madhari amekiri mbele ya mwandishi ya Bwana Zompa, na mimi nimekubali, nimeridhia huyu bwana awe mkwe wangu kwa kufuata utaratibu wa misingi na taratibu za dini.
Sawa.
Basi kama mnamshenga nyumbani, mkirudi nyumbani mupange taratibu zenu kama familia, muandae.
Sawa.
Mimi sitaki kuchelewa. Yaani swala la ndoa alihitaji hata muda. Sisi kwa Waislamu ndo ndoa jambo la kheri, ndoa ni jambo la haraka sana bwana, au unakosea?
Sawa.
Kwa hiyo kama mko tayari na mmeridhia katika hili swala, mimi nawakaribisheni masaa 24. Mimi ninapokaa, huyu anapofahamu watawasiliana mwenzie, huyu mwenyewe nafikiri atawasiliana na mwenzie, watafika moja kwa moja nyumbani kwetu, si ndio bwana?
Sawa.
Mshenga atafika, alete barua, mimi niko ridhaa. Ndugu Zompa, mimi leo natoa ridhaa, apate utaratibu, aandae barua ije nyumbani kwangu nisome, nitaita familia Nitarudisha majibu. Lakini wewe wenyeji mara katoka chomoka na begi katoroshana naye kaenda huku, mimi hizo mambo sitaki. Na nikija kuzifuma tena zikijirudia hizo za kujificha ficha chochoroni, mimi hapo nitakata kabisa mahusiano.
Lala.
Nitakata. Tuelewane kabisa hapa. Shangazi, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Basi inshallah family ndani.
Sasa hapa na huyu mwingine wa kuambiwa ni huyu.
Ai, kesho
Hakikisha hautoi miguu yako kwenda kwa Abasi mpaka ndoa hiyo.
Na huyu nishasema naye sana nyumbani. Sana.
Huyu unaweza kuongea naye sana lakini ukawa hakuelewi pia, usimuona mazingira yake.
tunafanya tu haraka.
Hapana. Leo nilivyokaa naye unafikiri amenielewa vizuri.
Unajua Zompa, ili mambo yasiwe mengi, ba mdogo kesho.
Mimi naumwa nitaniuguza yani usiku nikizidiwa kila sasa.
Abasi, hebu tulia bwana.
Shangazi yako.
Huyu bwana huyu mtoto huyu sijui, yani sijui ana kitu gani.
Mimi si nimeshaomba msamaha, mbona unapenda kurudisha vitu nyuma?
Kwa ulikuwa unatakaje?
Yani usijui
Mimi nikizidiwa usiku naenda
Kwa
Abasi,
shangazi atakuwa ananihudumia.
unataka
sasa wewe anakuhudumia huyu mkeo.
Abasi, hebu nisikilize Abasi,
Huyu mtoto wewe ukoje?
Shangazi yupo na mjomba, sasa mimi natakiwa nikae na huyo.
Halafu mbona umemkaa zina huyu mtoto? Wewe umekukaa zina.
nisikilize Abasi, umenielewa?
Anakuhudumia huyu mkeo huyu. Hivyo ndio mambo
Umesikia?
Shangazi basi mimi nitamani.
ambayo sitaki mimi mshenzi wewe. Huyu mimi ndo ananitimua mambo yangu huyu.
Haya, hebu subiri kwanza, subiri ba mdogo,
Huyu mtoto huyu. Wewe unanitibua hivyo hivyo. Kama unajua kabisa kwamba hujaoa, unahudumiwa na huyu kama nani yako. Anakuletea maji chooni kama nani yako.
naomba nisamee mimi nani Mwile wangu, nisamee mimi Mwile wangu,
Wewe unakosa heshima wewe. Unaumwa sasa, shangazi yako si yupo. Kwa hiyo binti yangu mchukue mweke ndani akuhudumie alhali hujamuoa.
Mwile Mwile, sijui ndo anaitaga Mwile hivyo hivyo, Mwile.
Mrekebishe huyu kauli.
Kesho mshega, yani kesho, yani unavyoondoka hapa, unavyoenda nyumbani, jua kesho una mgeni, umeelewa?
Anadharau sana huyu mtoto. Hivi unajua mtoto anadharau sana huyu. Hizi dharau ujue hizi.
mengine mtaacha.
Jua kesho utapokea wageni nyumbani kwako, sawa?
Acha lipite. Kwanza acha lipite.
Kesho utapokea wageni,
Tatizo hapa sio kupokea wageni shangazi.
kesho utapokea wageni, umeelewa?
Mwile tafadhali sana. Mimi nakuelewa.
Yaani wiki hii ndoa ya Hawa inapita,
Kwenye swala la wiki hii sasa itakuwa ni uongo kwa sababu bado hatujamalizana swala
sawa?
Kule kuna swala mahakamani.
hilo. Ngoja tumalize hili kwanza.
Mimi nitasimamia,
Sasa tutafanyaje Zompa?
Kwanza iletwe barua.
Usizime moto shangazi.
Iletwe barua.
nitasimamia.
Nisikilizeni, usizime
Sawa
Iletwe barua.
moto.
basi, sawa, mi nakubali, sawa sawa,
Hatua kwa hatua, liishe
Iletwe barua kwanza.
ila kesho mshenga anakuja,
moja lije.
Ah, sawa inshallah.
Sawa, huyo mshenga kama anaenda sawa.
sawa. Basi tutafanya taratibu zote,
Lakini
Nasemaje?
tutamaliza mali, tutasubiria ndoa tu, sawa.
Sawa. Sawa. Ili hali Nala ndo amelitaka na ndo amelilizia kwa moyo wake.
yani ni basi tu basi.
Si ndo moyo wako unakuwa na amani ukifanya hivyo?
Basi.
Si ndo hivyo?
Hawa watoto hao waelewi hawa watoto hao.
Si ndo moyo wako unakuwa na amani? Mimi nilijitoa dada yangu kukusaidia kwa hali na mali. Kwa mwenyewe umeniona jinsi gani nilivyokupambania mpaka dakika hii.
Ila shangazi, hebu kaa na kijana wako.
Mpaka tumefika hapa. Kwa huko tena sina lawama na wewe, si ndio?
Kaa na kijana wako.
Sawa sawa, nitakaa naye.
In case kuna chochote mimi nakukaribisha.
Zungumza naye.
Nipigie simu niambie. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa hii swala ili hali yeye mwenyewe amelililia binti yako, analilia vibaya mno.
Mimi kwa huyo niishaelewa kwamba tayari kuna kitu hakiko sawa, ila hayo tu
Sasa kama analilia vibaya mno, sio kama kalogwa au hajalogwa.
kwa sababu haiwezekani.
Kama kulogwa basi amelogwa na mapenzi ya basi. Umeona? Ila kwa sababu moyo wake mwenyewe ndio ameshakunjua huko huko.
Yaani unaona kabisa maadili ya huyu kijana uko sawa kabisa, unaenda kwenye ndoa.
Tuache lipite. Sisi tuache lipite.
Akakuona hivi. Nara. Wanasema mtoto
Useme hivyo, hebu
Mama
akililia wembe,
tuyaache kwanza.
mdogo
wanasema mtoto akililia wembe mpe umkate. Mimi unamwachia wembe wake. Ukimlalua haya, kwa sababu mimi naona kabisa hapa
Kwa sababu kwa situation ambayo tuko nayo, hata kama ukizuia ndoa isifanyike ba mdogo, zinaa itaendelea kati ya watu wawili.
ndo hayo hayo, ndo ile.
Huwezi kuwafunga kamba.
Na ndio maana nikasemaje, ili tusiwe tunagombana gombana na huyu hapa, ili wasiendelee na nani Nara na Abasi wasiendelee na uzinifu, ni bora ndoa yao ipite kwa uharaka. Sio, mnanielewa hapo wazo langu?
Mimi kwa upande wangu hilo halina shida. Sawa. Mimi nafikiri tulishazungumza na tunarudia kuzungumza tena. Taratibu ziko wazi, taratibu za ndoa ziko wazi, na taratibu za sheria ya dini zinasema wazi kwamba mtu ambaye anataka kumposa binti wa mtu basi analeta barua nyumbani kwao. Nami niko tayari masaa 24 kusubiri barua iletwe, lakini sio udhinifu. Nafikiri hilo ni jambo la msingi.
Sawa, hamna shida. Kesho wanaleta, mambo mengine yataendelea.
Tunasubiri tuone. Tunasubiri tuone, lakini niseme tu kwamba sitoruhusu kwa kipindi hiki chote ambacho huyo bwana ndo anajipanga kuleta barua, iwe kesho au iwe lini. Kama akifanikiwa kuleta hiyo barua, sitaruhusu huyu na huyo wakutane tena
Sawa
mpaka pale ndoa itakapopita. Na ikatokea mmevunja agano hili, makubaliano haya, basi itakuwa huyo bwana amejiacha mbali na binti yangu, na sitaki kabisa msogelee.
sawa sawa, tutafuata jinsi unavyotaka.
Mashaallah. Basi jazakallah kheri. Mimi Bwana Zompa sina lingine la ziada. Nataka ufuate utaratibu wangu nilioweka, sheria yangu na mkakati wangu. Mengine inshallah Mwenyezi Mungu atafanya kheri.
Inshallah.
Inshallah.
Basi mimi nafikiri hatuna cha ziada, kikubwa ndio ilikuwa hicho. Nafikiri limeisha ile, si ndio?
Imeisha.
Huyo bwana lakini amesikia nilichokizungumza hapa.
Amesikia.
Ah, huyu bwana yeye kama anaumwa mpelekeni hospitali bwana, maana mimi simuelewi kabisa leo.
Nimetoka hospitali, ndio maana nakuja huku.
Maana tena
Ah, malaria.
Ana shida kwenye tumbo lake.
Haya basi tu, kwa sababu tuna mgonjwa hapa jamani. Tumalize shughuli, ratiba zingine ziendelee au vipi?
Mimi sina lingine tena inshallah. Mwenyezi Mungu afanye kheri na hili jambo liende sawa sawa.
Basi sawa inshallah. Kama kutakuwa kuna mtu mwenye lolote Nala, unaondoka na baba mdogo na lolote.
Kikubwa tu labda mimi cha kuongezea kwamba ninachotaka mimi naomba tushikane.
Sawa.
Ehe, yaani ukaribu wangu mimi na wewe ndio utakaowafanya watoto waishi kwa amani. Kwa sababu wewe hapo tayari huyo kawa mbovu na mimi huyo hapa vile vile kawa mbovu.
Sawa sawa.
Yaani nikisema nikuelezea alioniambia daktari leo utanionea huruma. Laiti hawa kwa kuwa tayari washakuwa wabovu wote. Naomba mimi na wewe tukiwa wazazi tushikane,
Sawa.
tuwaangalie kwa ukaribu. Ndio ombi langu hilo.
Sawa.
Yaani Nala, mimi ni mama yako, ni shangazi yako. Usisite kunieleza chochote. Na naomba hata mwile mwenzangu mwanangu mpokee. Mengine yote tuachane nayo.
Huyu akipunguza tu jeuri yake kwa ustaarabu basi.
Atapunguza.
Mimi sina shida.
Wanasemaga mtu akiumwa sana uaga.
Huyo bwana kabla hata kuumwa mdomo anao. Huyo mdomo kachangamka.
Sawa, ila naomba chochote akija kukuelezea naomba ukae naye chini uongee naye vizuri.
Haina shida mtoto
Hata kama hajakueleza chochote muite, kaa naye chini, mtaongea, mtaelewana.
wala hamna shida. Ni watoto wetu tutafanyaje? Wala hamna shida. Mimi niseme tu kwangu, kwa upande wangu hamna shida, na kwa kuwa hao watoto wetu, na nimeona leo kidogo mwenzangu umekuja kwa stara na tumekushana kidogo hapa, lakini wanasemaga siku zote kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo
Unajua nacheka nini? Nimeshangaa hadi baadaye naona watu wawili ambao walikuwa hawaelewani. Sasa mnapiga story.
Sasa tutafanyaje jamani?
Mimi nimependa sana kwa sababu nyewe mnapiga story kama maiki niweke chini. Jamani, kitakachojiri next time mimi nitawaletea. Kwani waache bwana, kwa sababu story zinaendelea.
sisi ni wazazi, sisi ni wazazi.
Ah!
Sisi ni
Yaani nimependa sana.
Mm.
Basi poa jamani, mimi nafikiri unyama ni mwingi.
kila la kheri. Haya, Mwenyezi Mungu afanye kheri.
Nashukuru.
Haya.
Haya, asante.
Mungu afanye wepesi.
Tuna mgonjwa hapa jamani.
Haya, Mwenyezi Mungu afanye kheri.
Tunamfanyeje? Naona kama alikuwa na inshallah, kwani umeoa?
Ah. Sasa
Eh?
Wanaweza nikachukua jumla jumla.
Juu kwa juu.
na
Chukua huku na mimi nikapiga huku eh.
Pindua meza tu.
Nikapiga huku mimi nikapiga kwa shangazi.
Ah, hamna bwana, msifanye hivyo.
Sasa mkaondoka na maiki zangu ya.
Inshallah, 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 Mwenyezi Mungu mwingi.
Ah, nashukuru mwanangu, nashukuru sana,
Singo tuko
Yeye kijana wake sana anamchukua.
nashukuru. Karibu sana binti yangu kwa mara ya pili.
Anachukua boma wewe.
tuko na singo shangazi hapa jamani.
Mm.
Nakuja mtu wa pili.
Usiseme hivyo bwana. Basi mwanangu, amka, amka tuondoke.
Mko mdogo.
Basi poa jamani.
Basi sisi bwana ukimbie mheshimiwa.
Haina noma.
Kila la kheri. Kijana.
Nafikiri tutakutana juu kwa juu.
Nakutakia kila la kheri. Rekebisha tu kauli zako, Mwenyezi Mungu afanye kheri, ulete barua. Sawa? Chuma chako hiki. Madhari shangazi zako amekuja kiustaarabu, basi mimi niko safi kabisa. Chuma chako hiki. Lakini fuata tu taratibu. Sio nikute kichoroni tena.
Ah, hiyo imepita hiyo.
Inshallah, inshallah.
Kuwa tayari kukupigania, kuvumilia yote kwa ajili ya penzi letu. Lakini wewe uliona haitoshi, ukaenda kumpenda mwingine mbele yangu. Kama mapenzi ni Indonesian pop acoustic, basi moyo wangu umechoka, maana kila ninayempenda mwisho wake ananiacha na huzuni.
Jamani. Ah, jamani, mimi nafikiri tulikuwa wote kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. So mimi sina la ziada, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kidogo maelewano yamekuwepo. So mimi sina cha ziada. Kwa hiyo tuangalie ni kipi ambacho kitakachofuatia, tutaendelea kupeana maelekezo. So kwa sasa hivi tunaenda kumalizia kwenye hatua za mwisho za kule mahakamani na tujue kama swala la basi ndoa inafanyika ama vipi, harusi niwaletee mezani. See you next time.